Yes, langu jina ni Presenter Amos na leo tunaingia kitaa tukiwa tuna challenge moja tu. Tunataka tuulize watu wanajua vitu, na maswali ya leo ni maswali yana changamoto, lakini tunataka tuone nani atatoboa. Haya, mambo mzima?
Poa.
Hivi dunia ina sayari ngapi?
Nane.
Ina sayari nane. Unaweza kunitajia?
Ndio.
Ehe, ya kwanza.
Mercury. Venus, Jupiter.
Basi. Hivi kwa mfano ushe kumwona tembo?
Ndio.
Ushaimwona na kiboko?
Ndio.
Ushe kumwona tembo kweli?
Ndio.
Kwa mfano tembo alivyo vile mkubwa na kiboko alivyo vile mdogo, tukiweka pale tuwapiganishe, nani kiboko?
Tembo.
Ah, tembo ndo atakuwa kiboko, atamtandika nani kiboko?
Ndio.
Kweli?
Ndio.
Bara la Afrika liko nchi gani?
Australia.
Liko Australia.
Ndio.
Haya, asante.
Aya.
Naam.
Heshima yako.
Kwema boss.
Kwema. Mimi na swali moja. Hivi bara la Afrika liko nchi gani?
Bara la Afrika.
Liko nchi gani?
Bara la Afrika liko Tanzania.
Ah, liko Tanzania. Ah, okay, sawa. Ah, kwenye pikipiki, wewe si ni dereva pikipiki?
Ndio.
Huwa kuna kitu kinaitwa petroleum jelly. Huwa kinatumika kufanya nini kwenye pikipiki?
Petroli, kuna petroli huwa inatumika kulainisha vyuma kwenye injini.
Ah, petroleum jelly inatumika kulainisha vyuma.
Ndio.
Ah. Inatumika kulainisha vyuma kwenye pikipiki. Hivi una mtoto?
Na mtoto ndio.
Kwa nini wanashauri mtoto mdogo ile asubuhi au anakunywa USA? Madokta, yani ukienda madokta wanakushauri kwamba we mzazi, mtoto wako ile asubuhi angalau au anakunywa USA ya moto na nini ili afya yake iwe nzuri na nini. Kwa nini ananyweshwa USA ya moto?
USA ya moto kwa sababu yule ni mtoto mdogo, hatakiwi kula vitu vya baridi.
Kwa hiyo USA ya moto inafaa sana.
Ni nzuri kwa sababu mtoto mdogo
Ni nini? Ni?
Mtoto mdogo hatakiwi kula vitu vya baridi. Kuna madhara vinamletea katika mwili.
Okay. Sawa bana, asante. Una watoto wangapi?
Watano.
Watano. Na mimba. Kwa nini ukienda hospitalini madaktari wanashauri mtoto mdogo huo unamnywesha USA ya moto? Yaani isiwe ya baridi, yani iwe ya moto, yani ya moto. Ukimnywesha baridi sijajua. Kwa nini wanashauri iwe ya moto?
Anasumbuliwa na tumbo.
Oh my God! Wow! Ah, akinywa USA ya moto ya baridi tumbo linauma.
Inabidi anywe ya uvuguvugu.
Ya uvuguvugu. Ah, okay. Ndo anayotakiwa kunywa. USA. Wewe si mfanya biashara?
Ndio.
Unafanya biashara gani?
Nyanya na vitunguu.
Nyanya na vitunguu. Ah. Kwa nini nyanya tunaambiwa tuzihifadhi sehemu zenye utomato tomato?
Kuna zingine ambazo hazijapigwa dawa. Zingine zenye dawa. Kwa zile ambazo hazina dawa unaweza kuchukua zilizooza. Zingine ambazo zenye dawa unaweza kukuta zingine hazijaoza.
Ah, hiyo ndio inatufanya tuzihifadhi kwenye utomato tomato.
Ndio.
Haya, asante.
Haya.
Haya bana. Inakuwaje?
Shwari.
Mzima?
Fresh.
Hapa mjini wanakufahamu kama nani?
Bonge.
Kama?
Bonge, bonge.
Ah, Bonge. Sasa mimi na swali. Kwa nini pikipiki nyingi hasa hizi TVS wanakuja wamezifungia hizi tripod? Kwa nini?
Hizi?
Hizi tripod. Wewe si dereva boda boda? Kwa nini wanakuja wamezifungia hizi tripod?
Hizi tripod zina maana yake.
Ipi?
Ukiangalia kama hii inasoma umbali unapoenda. Ukiangalia kama hii kuna sehemu indicator kulia na kushoto, kuna sehemu ya kuonyesha taa na kuna mshale ule wa mafuta.
Kwa hiyo pikipiki kama hii ikikosa tripod
Kuna wengine wanapenda iwe lazima, lakini kuna wengine si lazima. Kama unaona isha kufa, lakini bado anaendelea kutumia.
endelea kuitumia. Nasikia hivi kwanza mi naulizia kwenye bodaboda kwa sababu wewe ni afisa usafirishaji, si ndio hivyo? Kwa nini sana sana huwa mnapendaga kutumia petroleum jelly kwenye engine?
Petroli
Petroleum jelly, yani pale kwenye engine nini? Kuta kama pale kwa fundi nini anaipakapaka petroleum jelly nini engine.
wakati amefumua injini ile unakuta anatumia kwa ajili ya kusafisha injini, ili vile kama kuna michanga nini itoke.
Inatoa. Poa.
Fresh.
Hivi kwa nini kwenye bodaboda kama hii wanaweka hizi binzi hizi? Kwa nini zinawekwa hizi binzi kwenye bodaboda? Binzi hizi.
Yaani pikipiki kwa kama haina betri, tunapiga kiki.
Unapiga kiki kwa kutumia hii binzi. Si unapikaga?
Ndio unapikaga.
Okay, sawa. Hivi kwa nini kama chakula hukili kwa huo muda watu huwa mnapendaga kuweka kwenye hotspot?
Ha?
Hotspot zinatumika sana kutunzia chakula, kwa nini?
Kwa sababu chakula kisiwe cha baridi.
Kisiwe cha baridi. Okay. Na wewe?
Kisipoteze joto.
Tuchukulie mfano, ushamuona tembo
Ndio nishawahi kumuona.
na kiboko?
Nishawahi kumuona.
Tuchukulie sasa mfano, tumemleta tembo tukamleta na kiboko, tuwapiganishe pale. Nani kiboko?
Kiboko ndo kiboko.
Una uhakika tukimpiganisha kati ya tembo na kiboko, kiboko atakuwa kiboko, sio tembo atakuwa kiboko?
Kiboko atakuwa kiboko na tembo atakuwa tembo.
Hivi Lucy Michael, ikitokea tumekupatia shilingi milioni 5 hapa, kitu cha kwanza kufanya utafanya
Labda kufungua biashara yangu binafsi.
Biashara gani yani?
Mi napenda sana fashion. Kama nguo nini, vitu kama hivyo.
Una mtoto? Hivi mtoto huwa analiaje?
Mtoto akiwa mdogo au akiwa mkubwa?
Akiwa mdogo sasa, si ndo mama mtoto, yani ukitaka kujua kwamba mtoto wangu analia ndani, analiaje?
Mtoto ana sauti nyingi za kulia.
Sasa hiyo ya mtoto wako ambaye analia, ili ujue kwamba ukisikia tu unajua ni mtoto wako.
Ya mtoto wangu. Hivyo hivyo.
Hivyo hivyo. Na kwa mfano sasa, HIV.
IV.
HIV kirefu chake ni nini?
HIV. Mimi najua tu ni virusi vya ukimwi. Hivyo kwa Kiingereza HIV.
Yes, natumai kila mtu ameweza kusikia kilichotokea siku ya leo. Tukutane siku na saa kama ya leo. Langu jina kama nilivyokurejea, Presenter Amos, Kisa Media, pamoja tunaangaza.